Mwongozo wa kujifunza Biblia, Aprili 10, siku ya Jumatano. Mada inasema kuijali jamii. Kanisa la awali la Kikristo lilikuwa sio tu kwa sababu washiriki wake walihubiri Injili, bali kwa sababu waliishi Injili. Waumini waliiga huduma ya Kristo ambaye alizunguka Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao, akihubiri Injili ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila namna katika watu. Mathayo Mtakatifu sura ya 4:23. Yesu alijali, aliwajali sana watu, na hivyo hivyo kanisa la Agano Jipya. Ulikuwa ni upendo huu usio na ubinafsi na kujitolea kukidhi mahitaji ya binadamu pamoja na kushiriki habari njema ya Injili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ambavyo vilileta matokeo kama hayo kwa ulimwengu katika karne za awali za kanisa la Kikristo. Soma Matendo sura ya 2 ya 44 hadi 47, Matendo 3 ya 6 hadi ya 9 na Matendo sura ya 6 ya kwanza hadi ya 7. Ingawa mazingira yanatofautiana, ni kanuni gani tunaweza kujifunza kutokana na vifungu hivi kuhusu Kristo wa kweli? Waumini hawa wa Agano Jipya walifuata kielelezo cha Yesu ambaye, kama Petro alivyoeleza, alitiwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, ambaye alizunguka huko na huko akitenda mema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Matendo sura ya 10:38. Kanisa la Kristo lilikuwa mwili wake duniani, nalo pia katika karne hizi za awali lilionyesha upendo wa kujinyima wa Kristo na kuwajali wanaoteseka, jamii ya wanadamu iliyovunjika. Waumini hawa walikuwa mifano hai ya huruma ya Kristo. Katika pambano kuu linaloendelea katika ulimwengu, Ibilisi anataka kuharibu sura ya Mungu katika jamii ya wanadamu. Kusudi la Injili ni kurejesha sura ya Mungu kwa jamii ya wanadamu. Urejesho huu unajumuisha uponyaji wa kimwili, kiakili, kihisia na kiroho. Katika Yohana sura ya 10 ya 10, Yesu anafunua mpango wake kwa kila mmoja wetu. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima na wawe nao tele. Anatamani tuwe na afya nzuri ya kimwili, tuwe macho kiakili, imara kihisia na wakamilifu kiroho. Hii ni kweli hasa ukizingatia marejeo yake yaliyoahidiwa. Ulimwengu huu unakabiliwa na zahama kubwa sana. Utabiri wa Yesu mwenyewe katika Mathayo sura 24 na Luka sura 21 unatabiri hali ya machafuko makubwa duniani kabla ya kurudi kwake. Kristo anapotugusa kwa neema yake ya uponyaji, tunatamani kuwagusa wengine kwa mguso wa Kristo ili waweze kuponywa. Yesu anatutuma katika ulimwengu uliovunjika kama mabalozi wa Kristo ili kuwagusa wengine kwa upendo wake. Wakristo wa Agano Jipya walikuwa na sifa ya Wakristo kupendana wao kwa wao na kuzipenda jamii zao. Jadili. Kanisa lina nafasi gani katika kushirikiana na Kristo katika kuthibitisha mashtaka ya Shetani kuwa si ya kweli? Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili la mwongozo wa kujifunza Biblia siku ya leo. Mada inasema kuijali jamii. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa pamoja nawe sasa na hata milele. Amina.